Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, tunaendelea pia kuendelea kuhakikisha tunakupatia habari ambazo tumekuandalia sisi kama Baharia TV, huku tukiendelea kuaminisha kwamba vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea pia na kufahamisha ni kwa namna gani basi unaweza kuvipata. Bado watu wamezidi kuonyesha ni kwa namna gani wameendelea kulipigia kelele sakata la kuweza kukamatwa kwa baadhi ya watu, huku wakiendelea kuonyesha ni kwa namna gani basi wanapaswa kuweza kuona haya masakata yote pia anaweza kufikia ukomo. Sasa tulikuwa tumeona ukimya wa muda mrefu kwa mmoja kati ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa akiwa hajazungumza kitu chochote kile kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba watu wengi pia wameweza kuona ni kwa namna gani basi wanaweza kuhakikisha wao kama jamii pia wanaweza kupata maoni hata matamko kupitia vyama kadha wa kadha, lakini pia kupitia kwenye viti wa vyama. Sasa hii imempelekea Joseph Mbilinyi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Amesema hivi na nukuu hapa kile ambacho amekisema. Amesema so polisi wanatukamata, wanatuficha, wanakujua, halafu tunaenda mahakamani, bado wanakataa kuwa hawako na sisi. Sasa tukikataa kukamatwa wasiseme tunakataa amri halali, na kuna uadui mkubwa unajengwa kati ya polisi na raia, na matokeo yake tutayaona very soon. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika Joseph Mbilinyi kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuonekana kwamba kuna kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kuona kuna baadhi tu ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa wakieleza kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema hii tatizo kwa kweli linaundwa task force kama walivyoshauri Mheshimiwa Freeman Mbowe na rais, ambao si polisi kuchunguza haya sio nzuri hata kidogo. Anasema kijana Kombo na Watanga walikaa naye mwezi mzima na mateso juu, na bado mahakama hiyo hiyo haijaweza kumpa ahueni. Mwingine anasema nashauri tu jeshi la polisi kwa sasa mvae sare mnapoenda kukamata raia, maana kinachofuata ni kuchomwa moto mkiitiwa mwizi tu, raia watawaacha salama kwa hukumu ya mahakama imetoa ruhusa kwa wananchi kuchukuliwa sheria mikononi. Muwe makini, tunawapenda sana. Mwingine anasema kikubwa sasa ni raia kutambua kuwa polisi imeshakana kuwa chombo halali cha usalama raia. Hii ni maana kwamba raia hatu kubali tena kukamatwa na polisi kwa kisingizio chochote, maana wamejisajili kuwa kundi la kukana hadi haki ya kuishi ya raia. Mwingine anasema kwani kuna maamuzi mengine kulitegemea kuyapata huko mahakamani. Tunasubiri kesi yenu na Awadhi. Huu muda mnachelewa mahakamani, mngetumia mobilize nguvu ya umma uende kufikia mwaka 2025. Huu ujinga usingekuwepo. Mfano mngemeachiwa mlipopaswa kurudi Mbeya upya kufanya kongamano lenu. Mwingine anasema polisi ni watu wa ajabu walioko sheria chini. Hofu yangu ni hili la mahakama leo linakwenda kutengeneza vikundi vya kigaidi vingi sana. Hali inayokwenda huko mbeleni itakuwa kama ya Kongo. Mwingine anasema kwamba binafsi nachukia sana kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea na moyo wangu naumia sana, hata mnikute ana shida karibia kufa na achana naye. Mwingine anasema mimi polisi atakayejichanganya ajipange. Mwingine anasema kwani kuna mahakama basi? Hayo ni matawi ya CCM, wananchi wanatakiwa wajitambue, vinginevyo tutabaki kuwa vijakazi wa kundi dogo nchi. Nadhani mnaona jinsi wanavyowapanga watoto wao. Mwingine anasema hiyo mkuu nimepita ama waje na uniform zao, bila kusahau vitambulisho pia, tunaenda nao mpaka kituo na tunapiga picha kwa ushahidi wa ajili ya mahakama. Leo imetuongeza funzo la ziada. Mwingine anasema kwamba nyie wa Tanzania waoga tu, hamna lolote mnachojua kulalamika tu daire. Hebu fanyeni ziara huku Nairobi at least one week, tuwafundishe how to take action. Mwingine anasema hawa polisi ni wa ajabu, nadhani tuanze kujiamini nao, make sure sasa hivi hakuna anayeamini kama ni polisi yeyote anaweza kujifanya polisi. Mwingine anasema we jamaa vipi, unamwambia nani sasa huku vile vile kama unavyoweza Kumfikia mkuu wa nchi aje kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yako, fanya hivyo hivyo kwenda kumwambia. Mngekuwa kweli mnafili maumivu ya watu, mngeacha kuwa kandamiza hao. Mwingine sema tunapaswa kujua jukumu la usalama wetu ni sisi wenyewe na hatuna chombo cha kutetea Tanzania, so we must equip ourselves, moto kwa moto. Mwingine sema hii sintofahamu inatengeneza magege ya kiharifu kama mwavuli wa vyombo halali vya serikali. Ni vyema liangaliwe kwa uweredi mkubwa na kwa address this uncover kuweza kuhakikisha haya yote yanaendelea. Mwingine sema nimeelewa sana kama anagonga awapo na sisi tugome kuchukuliwa nao, maana ukichukuliwa mahakama inaendelea kuwatetea. Mwingine sema nadhani taasisi inachukuliwa kwa kiwango kikubwa sana ni polisi, na ndio maana hata ile kauli kuwa ukikataa msaada kukimbilia polisi, hizi hazipo kabisa. Mwingine anasema inatakiwa kazi ianze na hao wanaojulikana kwamba walimuita soka na walionekana wakimkamata. Mwingine anasema sijawahi kuwapenda polisi mpaka nitakapokuwa nimekufa. Mwingine anasema jamii imeshindwa kutofautisha kati ya jambazi na polisi. Mwingine anasema kuna haja ya kufanya maandamano makubwa makao makuu ya polisi. Mwingine anasema nchi hii hakuna mahakama mpaka wananchi tuitafute nchi yetu, hata kama watabaki watu wachache. Mwingine sema kwa hiyo uhalali ukamataji wao haukuwa halali. Hii inamaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko polisi, bali kumekuwa na namna ambavyo kila mmoja anaona anapaswa kuweza kuonyesha ujasiri wake. Mwingine anasema shida ya nchi yetu hatuna majeshi ya ulinzi na usalama, ila kuna kikundi cha wana CCM wanaojiita wanaojivaa mavazi ya jeshi. Ningesema kwa wanaume usikose angalau kisu kikali kila mahali unapokuwa. Mwingine sema ni heri mtu kuchukua uamuzi mwenyewe siku hizi, maana polisi sio msaada tena, wapo kwa maslahi ya kikundi fulani cha watu. Mwingine anasema kwamba mahakama za Bongo ni toilet paper ya CCM na vimbwa vyote. Mwingine anasema kwa hiyo hata Sativa hakutekwa na polisi. Mwingine anasema mwenye nyumba waliompangishia polisi mwanze kuwafukuza. Mwingine anasema naamini ikitokea vesi vesi kwao ni maana itaisha mapema sana, kila chombo kitafanya kazi kwa kutoa majibu haraka. Mwingine anasema pia wananchi wataandamana kwenda kumtafuta nchi nzima, maana polisi wameshindwa kazi. Mwingine anasema replay niko mikononi mwa polisi, ana miaka chini ya 18, still very relevant, ziko ngoma na hizi mambo tuko nazo sasa. Mwingine anasema ndugu zangu, ukiwa unakamatwa piga kelele za kutosha, piga mawe, hata wakitaka kukuua wananchi watajua tu sisi ni wengi kuliko polisi na tunaweza kushikamana na kulindana. Mwingine anasema tufunge kesi kuhusu wanaotukana ni nani wakati ni polisi, alafu kujiuliza ni swali ambalo ukifanya mwananchi anajulikana haraka. Mwingine anasema mnauzana kwa bei mchelele. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba watu wengi pia wameendelea kulipigia kelele sakata hili ambalo limekuwa likiendelea na kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja pia anaweza kuhakikisha anaweza kulipigia kelele hili sakata. Sasa hii inaendelea kuwachukua mambo mengi sana namna ambavyo kumekuwa kukibua. Mimi ni Twa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.